Ndugu wapendwa, nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametujalia na tunaenda kusikia neno la Mungu mchana wa leo. Basi tuombe tunapoendelea. Wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi hii ya kusikia neno lako. Tunaomba sasa utubariki. Ni Mungu, tunapolisikia neno lako likawe baraka kwetu, kutufundisha na kutuelekeza. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo tutasoma katika Wathesalonike wa pili mlango wa pili fungu la 13 hadi la 17. Ujumbe wetu wa siku ya leo, nasimama imara, nasimama imara. Neno la Mungu linasema hivi: lakini imetupasa sisi kushukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, aliyowaita ninyi kwa ajili yetu ili kupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara, mkashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Ndugu zangu, kusimama imara. Kusimama imara ni kutotikisika, ni kushika yale unayoyafahamu na kuyajua na kutoenda kushoto au kulia, lakini kuyasimamia. Huko ni kusimama imara. Kusimama imara Kikristo ina maana kusimama katika imani, kuitetea imani na kumtetea Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Paulo anaandika akielekeza katika waraka huu kwamba kuna nafasi nzuri ya kila Mkristo kusimama imara. Lakini kwa nini kusimama imara? Nyakati hizi zilijawa na walimu wa uongo. Kulikuwa na fitina, udunia mwingi. Haya tunayaona hata leo kwamba mafundisho ya uzushi hayajapunguka. Watu wenye mafundisho ya uongo wapo, walimu wa uongo wapo, wanaofundisha mambo yasiyo sahihi Kikristo. Haya yote yanapotuzunguka, tuna jukumu la kusimama imara. Lakini tutasimama imara wapi? Kila wakati walimu hawa wameingia hata kwa manyumba zetu, na wakati mwingine kutuuliza maswali, na tunapokubaliana nao tunajikuta tumeingia katika mafundisho haya ya uongo. Lazima kusimama imara kama jamii na familia. Kama kanisa lazima kusimama imara na kujua kuwa udunia unaweza kuingia kanisani na watu wakakosa kuendelea na mapokeo na mambo ya imani yalivyofunzwa tangu hapo, na basi kuendea mambo yasiyo sahihi na hivyo kuchukuliwa na kutekwa na dunia. Si vyema dunia kuingia kanisani, lakini kanisa kuwapokea walio wa dunia na kuhusika katika mabadiliko ya maisha yao. Watu wabadilike wanapoingia kanisani na waishi kumtegemea Mungu. Kuna presha nyingi ama msukumo mwingi kazini, njiani, kila mahali. Ni lazima kusimama imara ikiwa tutaufikia ufalme ambao Mungu ametuwekea. Ndugu zangu, changamoto zinazotukumba zipo nyingi, zinaweza kutufanya kuanguka. Lazima kusimama imara. Changamoto za kiuchumi leo ni jambo tajika kwa kila mmoja, aliye chini na aliye juu. Uzito huo tunaopata kwa ununuzi wa vitu, uzito huu tunaopata katika kila kona, hata katika sekta ya usafiri tunapata uzito huu wa mambo ya kiuchumi. Lazima kusimama imara. Tunaweza kukosa njia kwa sababu ya hali hii. Changamoto zimeingia katika maisha ya jamii na maisha ya ndoa, watu kutoshirikiana, kutoelewana, upendo kupunguka, watu kudhaniana na kuwa na maneno ya uzushi kila wakati. Lazima kusimama imara ikiwa tutaitetea imani ya Kristo. Ndugu wapenzi, tunavyosoma katika sehemu hii ya maandiko, ni jukumu na nafasi ya kila Mkristo kuchagua kusema nasimama imara. Na mambo haya ni msingi na muhimu ikiwa tutasimama imara. Kwanza tujue kwamba tuna Mungu Atupae faraja ya milele. Tunaona hayo katika fungu la 16 kwamba kuna Mungu atupae faraja ya milele. Unajua, tunafarijika si wakati wa dhiki ya matatizo ya kufiwa peke yake. Ni kweli hata hapo tunapata faraja ya milele kutoka kwa Mungu, lakini hata katika changamoto hizi zote nimetaja, kuna Mungu atupae faraja ya milele, anayeendelea pamoja nasi, anayetutia moyo kuendelea. Ndugu zangu, kuna Mungu atupae faraja ya milele. Tuipokee faraja ya Mungu kwamba katikati ya haya yote ni mambo ya dunia yapitayo, yatapita siku moja na tutakuwa washindi pale mbele. Pili, tuna Mungu atupae tumaini. Tunaona hayo kwamba kuna Mungu atupae tumaini jema, fungu la 16b, kwamba kuna Mungu atupae tumaini jema. Ni lazima kuwa na tumaini, usikate tamaa, hata kama mambo yamekuwa mazito, yamekuwa magumu, changamoto hizi zimetuzunguka. Yote haya tunayoyaona katika Kenya hii, katika ulimwengu huu, changamoto ya uzito wa ugonjwa huu wa korona na mengine yote, ni lazima tuwe na tumaini kwamba tunayo kesho ambayo Mungu ametuandalia. Tusihofu, tusikate tamaa, tujipe moyo kwamba kesho yetu ipo, kwa sababu tunaye Mungu aliye hai. Tatu, tuna Mungu atupaye wokovu, fungu la 13, kwamba alituchagua tangu mwanzo ili tupate na wokovu wake. Ndugu zangu, kuna Mungu atupaye wokovu. Wokovu ni katika ile hali ya kuondolewa kutokana na maangamizi na kupata nafasi ya kuwa salama. Hiyo ni wokovu. Yesu Kristo aliyekuja akafa msalabani kwa ajili yetu anatuletea wokovu kamili. Wokovu huu tuupokee. Sisi tulichaguliwa tangu mwanzo, tusiendee maangamizi. Kuna Yesu ambaye anatuletea wokovu wa milele. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tuna jukumu na nafasi ya kusimama imara, na tunaposimama imara tufahamu haya ambayo tumeyataja kwamba tuna Mungu atupaye faraja ya milele, tuna Mungu atupaye tumaini, tunaye Mungu atupaye wokovu wake, na tukisimama imara, kesho yetu itakuwa nzuri, tutaufikia na ufalme wa mbinguni ambao Mungu ametuwekea. Kwa Mungu awabariki sana tunapozingatia mambo haya msingi na muhimu, kwamba kipindi hiki hata ikiwa mambo ni mazito, tusimame imara. Mungu wa mbinguni atatubariki. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru maana unatuhimiza na kutufunza tusimame imara licha ya changamoto na mazito yanayotuzunguka, lakini Bwana ni wewe utuwezeshaye kwamba tusimame imara hadi tuufikie ufalme wako wa mbinguni. Saidie sote kama kanisa lako, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.